Ulaaniwe Mume Wangu sehemu ya pili. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Ulaaniwe Mume Wangu, simulizi inayoelezea kisa cha kweli alichopitia mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Witness. Ni kosa gani ambalo mume wake Witness amemfanyia kiasi cha kumfanya Witness amchukie mume wake kiasi hicho? Twende naye sambamba. Witness anaendelea kutueleza. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Witness amepata taarifa kuhusu mume wake kwamba mume wake ana mtoto mmoja nje na mume wake bado hajamwambia Witness ukweli kwamba ana mtoto au la. Witness anaendelea kusema kwamba kiukweli siku ile nilijisikia vibaya sana. Nilijiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Nilijiuliza hivi, Alex anaweza vipi kunificha swala kubwa kama hili? Kwa sababu mimi na yeye ni mke na mume sasa. Hatukupaswa kufichana kitu chochote. Ukizingatia mimi nampenda sana mume wangu Alex. Lakini akili nyingine kaniambia kwamba huenda mwanamke yule alikuwa ni muongo. Lakini akili nyingine kana ananiambia kwamba mwanamke yule amevuka nyumba ngapi hadi kuja kuniambia mimi. Kiukweli niliwaza sana. Mwisho nikajishauri mwenyewe kwamba nitatafuta nafasi ili niweze kumuuliza Alex. Kama ni kweli, basi mimi niko tayari kuishi na huyo mtoto. Lakini kama ni uongo, basi itakuwa imepita. Basi maisha yakaendelea. Nakumbuka siku moja Alex akiwa yuko nyumbani, alikuwa hajaenda kazini. Dukani alikuwa ameacha vijana kwa sababu tayari kwa sasa Alex alikuwa na vijana ambao wanamsaidia kazi. Kwa hiyo siku hiyo Alex alikuwepo nyumbani. Basi kwa sauti ya upole na utaratibu nikamwambia mume wangu Alex, "Alex mume wangu." Akaniambia ndio mke wangu, niambie. Nikamwambia unajua kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Akasema niulize hata usijali. Nikamwambia hivi mume wangu, mfano ikatokea kuna mwanamke akaja hapa nyumbani, akaja na mtoto, akasema ni wa kwako. Sijui hiyo siku itakuwaje. Alex akashtuka kisha akaniangalia, kisha akasema, atoke wapi na huyo mtoto? Na huyo mtoto wa nani? Nikamwambia nakwambia kiutani, lakini kuna jirani yangu ambaye tukio hili limemkuta. Si unamkumbuka Mama Rashidi, huyo jirani yetu? Alex akasema eh. Nikamwambia juzi ameletewa mtoto na mwanamke mwingine akidai kwamba mtoto yule ni mtoto wa mume wake. Kwa hiyo na mimi nikasema kwamba mwenzangu akinyolewa zangu nitie maji. Niliutunga uongo huo chapu kwa haraka ili Alex asitambue chochote. Lakini Alex alinikata jicho kali sana. Kisha akaniuliza swali la ajabu sana. Akaniambia, hivi Witi, ni kitu gani ambacho unakikosa humu ndani? Nikamjibu hakuna kitu ambacho ninakikosa mume wangu. Akaniambia sawa, kama hakuna kitu ambacho unakikosa, ni kwa nini unaanza kufukunyua mambo yasiyokuhusu? Nikamwambia kufukunyua mambo yasiyonihusu? Kwa nini? Mimi nilikuwa natolea mfano tu kwa jambo lililomkuta Mama Rashidi huyo jirani yetu. Akaniambia nakuona unataka kuibua mambo yasiyokuhusu. Una uhakika utayavumilia utakayoyagundua? Nikamwambia jamani Alex, mambo gani tena? Kwani wewe una mambo makubwa zaidi ya haya ninayoyajua? Mimi ninachofahamu mume wangu Alex, mtoto wetu tunaye ni huyu mmoja tu, binti yetu Emeria, ndio kwanza ana miaka 2. Kwani una mtoto mwingine? Mimi nilikuwa nakutolea tu mfano. Akaniambia sitaki iwe mfano au ndoto za mfano. Na hiyo mambo ya kuniambia unanitania tania, huwa kuna ukweli ndani ya utani, sawa? Sijai kukuvunjia heshima, lakini naona unautafuta ugomvi kwa nguvu. Witi, hii ndoa itakushinda. Fata kilichokuleta. Nikamwambia sawa mume wangu, nimekuelewa. Sikufikiria kwamba swali langu hili litakutoa katika mudi kiasi hicho. Nisamee mimi mume wangu, sirudi tena. Akaniambia sawa, na siku ya leo nilipanga nibaki nyumbani. Kwa kuwa umenichefua, naondoka. Nikamwambia jamani Alex, si nimekuomba msamaha? Akaniambia huo msamaha wako kamuombe yule ambaye ameanza kukuletea taarifa zangu. Mwambie akupe zingine kwa sababu zipo nyingi nyuma ya gazeti. Akaondoka. Nilijisikia vibaya sana. Nilitamani kulia lakini machozi hayakutoka. Basi nikakata shauri niweze kumpigia simu mama yangu ili aweze kunishauri, kwa sababu mama yangu ndio mtu ambaye nimempa kipaumbele pindi ninapopitia matatizo au changamoto katika maisha yangu. Basi baada ya kumpigia mama simu, mama akapokea kwa bashasha tele. Halo mwanangu Witi, haujambo? Vipi mwenzio na mjukuu wangu? Nikamwambia mama wote wazima. Akaniambia ehe, niambie, maana sio kwa kunisusa huko mama yako. Yaani umesahau kabisa kurudi nyumbani. Umesahau wewe ndo binti yangu. Nikamwambia hapana mama, nakukumbuka sana, sema tu majukumu ya nyumbani yamenizidia. Akaniambia sawa, lakini leo mbona uko tofauti? Sauti yako si ile ambayo nimeizoea. Nikamwambia mama, nina jambo zito ambalo liko moyoni mwangu.
Lakini naogopa kumpoteza Alexi kama atagundua kama namfuatilia. Mama akaniambia, ni jambo lipi hilo ambalo unaogopa kumpoteza mume wako Alexi? Au umeanza tabia mbaya mtoto wangu? Usije ukawa na wanaume wengine huko nje, sijakufundisha hivyo. Nikamwambia hapana mama, sio kuhusu hivyo. Nikamwelekeza mama hali halisi iliyotokea pale nyumbani. Nikamwelekeza tangu siku ya kwanza yule mama alivyokuja nyumbani na kuniambia kwamba Alexi ana mtoto na amemtelekeza. Mama akaniambia, du, mbona inakuwa mtihani? Inaonekana huyo kijana ana mambo mengi mazito. Kwani ulifanikiwa kuchukua namba ya yule mama aliyekupa hizo taarifa? Nikamwambia mama ndiyo, nilifanikiwa kuchukua namba zake, lakini sijai kumpigia. Mama akasema sawa, kwa kuwa wewe unaendelea kulinda ndoa yako, basi mimi nipe hiyo namba, nitapeleleza na nitafanya uchunguzi wa chini kwa chini. Wewe endelea tu na maisha. Nikamwambia sawa mama, asante. Akaniambia usijali mwanangu, lakini ukiona mambo yamekuwa mazito, tafadhali rudi nyumbani. Wewe ni mtoto wetu, hatuwezi kukutupa. Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa. Lakini sikuwa tayari kumwacha mume wangu Alexi. Nilijiapiza ndani ya moyo wangu kwamba hata itokee vipi siwezi kumwacha Alexi, hata iweje, hata nikigundua kwamba ana watoto 10 nje, siwezi kumwacha kwa sababu nampenda sana huyu mwanaume. Basi tukaendelea na maisha ya kawaida. Baada ya miezi 3 kupita, mama yangu alinipigia tena simu. Nilipopokea alinipa taarifa mpya, taarifa ambazo ziliuvunja kabisa moyo wangu. Lakini sikuamini kama ni kweli. Nilitaka nijihakikishie. Taarifa hizi zilikuwa hivi. Mama akaniambia kwamba tayari ameshafanya upelelezi na upelelezi tayari umeshakamilika. Na ni kweli Alex ana mtoto mwingine tena mwenye umri wa miaka 4. Mtoto yule amefanana kabisa na Alex. Kiukweli niliumia sana. Nililia kiasi kwamba sikutaka kuamini kwamba Alex ananifanyia hivi. Niliomba iwe utani, mama awe ananitania. Nikamwambia mama, mama acha utani, unajua fika ninavyompenda Alex. Na hajai niambia kama ana mtoto. Na mtoto wetu wa kwanza ni huyo hapa Emilia. Hawezi kuwa na mtoto mwingine nje, na lazima angeniambia. Mama akaniambia, binti yangu, hata sio utani, ni ukweli ulio dhahiri. Na inaonekana huyo kijana ni tabia yake kuchezea mabinti wa watu. Anawaoa wakiwa mabinti, akishawazalisha anawaacha. Kwa sababu nimebahatika kupiga stori na yule binti aliyezalishwa na Alexi, anasema kwamba siku ambayo wewe unaolewa huku nyumbani ndio siku ambayo alikuwa anaachwa na Alexi. Anasema pia naye alimkuta akiwa bado binti mdogo kabisa. Alipomzalisha akamwacha. Kwa hiyo angalia sana mwanangu, hiyo ni tahadhari. Ukiona maisha yamekushinda ni bora urudi tu nyumbani. Nikasema sawa mama, nimekuelewa. Nitafanya uchunguzi wangu mimi mwenyewe. Basi tukaagana na mama, kisha nikakata simu. Niliendelea kuumiza kichwa. Eti Alexi kawaida yake kuzalisha mabinti kisha anawaacha. Kwa hiyo kazi anayoifanya ni kuoa na kuacha pindi anapomzalisha binti. Niliwaza sana. Sasa kama mimi Alexi ataniacha, ni mwanaume gani ambaye atanipenda tena nikiwa na mtoto? Nikakumbuka maneno ya Amani, mwanaume ambaye alionyesha ananipenda mimi peke yangu na si mwanamke mwingine. Lakini moyo wangu ulikataa kumpenda kabisa Amani. Moyo wangu ulimchagua Alexi. Basi jioni aliporudi Alexi, kwa kweli nilishindwa kuvumilia. Nilimuuliza, Alexi, japo siku ile nilikuuliza kwamba una mtoto nje, nilikuuliza kiutani lakini ukakataa na kukasirika. Lakini leo siulizi kiutani, nauliza huku nikimaanisha. Akaniambia unamaanisha nini? Nikamwambia Alexi, niambie ukweli, una watoto wangapi nje? Nimeshagundua kwamba tayari una mtoto wa kiume nje, tena mwenye umri wa miaka 4. Alex akapiga makofi kisha akasema, wow, safi sana. Kazi nzuri Witness. Kumbe wewe ni mpelelezi mzuri eh? Mimi nilijua na kuacha nyumbani ukiwa unaendelea na majukumu mengine ya nyumbani. Kumbe una kazi nyingine ya ziada uliojipa wewe mwenyewe bila ya mshahara, si ndio? Ndio, ni kweli nina mtoto na sio mtoto tu, nina watoto. Kwa idadi siwezi kukuhesabia hapa. Unajua Witness, hujanijua vizuri. Mimi sio Alex ambaye unamjua. Nimeigiza sana kama nakupenda, lakini naona mambo yangu mengi hayaendi kwa ajili yako. Yaani kila mwanamke ninayempata ananiambia wewe ni mume wa mtu. Unanizibia sana. Kiukweli ni kwamba siku ile wakati nakuja kwenu kukuoa, hapa ndani alikuwa anakaa mwanamke mwingine. Hii nyumba sio mpya kama unavyodhani. Hii nyumba kuna mwanamke mwenzio ambaye alikuwa anakaa. Niliishi naye kwa miaka 6 mpaka akaja kupata ujauzito. Siku niliyokuja kukuoa ndio siku niliyomtimua. Huwa siwezi kuishi na wanawake wawili. Nimefanya hivyo karibia mara 3 kama sio mara 5. Sijui kwako itakuwa ni mara ya 6 au la, sijajua. Nikamwambia unasemaje Alexi?
Akasema ndio, ndio Witness, ukweli ndio huo. Mimi siwezi kuishi na mwanamke mzee. Yaani kwangu kisha zaa tayari wewe umeshakuwa mzee. Nikamwambia Alex, huo uzee alionipa ni nani? Ukumbuke kuwa umenikuta nikiwa bado binti, tena binti mdogo. Wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Kwa nini unataka kunifanyia hivi Alex? Akasema oh, pole, ulikuwa hujui. Wanaume ndivyo tulivyo. Bila shaka taarifa zangu ulikuwa unazisikia sana huko mtaani. Lakini kwa kiburi chako na ujinga wako ulijifanya umeziba masikio kwa kisingizio cha upendo wa dhati. Mimi sina upendo wa hivyo. Na hivi sasa ninavyokuambia, kuna binti mmoja ambaye niko kwenye harakati za kwenda kumtolea mahali ili niweze kumuoa. Kama nikimuoa kwa haraka, basi ujue hapa una chako. Anza kutafuta sehemu mapema ya kuondoka. Siwezi kuishi na mwanamke kama wewe. Kwanza umeshachoka, sikupendi, sio mzuri kama kipindi kile. Yaani umekaa nyumbani unajiachiachia, hauvutii kama wanawake wengine huko nje. Kiukweli maneno yale yaliniumiza sana. Nililia sana. Nililia kiasi kwamba hadi kichwa kikaanza kuniuma. Nilitamani maneno haya nisiwe naambiwa mimi. Kama ni ndoto basi niamke mapema. Nilimkadiria sana Alexi. Nikamwambia Alexi, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi mimi mtoto wa mwanaume mwenzio? Mimi ni mwanamke Alexi, mwenye moyo wa nyama unaovuja damu, moyo unaopenda, moyo unaoumia unapoumizwa, moyo unaofurahi unapofurahishwa. Kwa nini unataka kuweka kidonda kikubwa katika moyo wangu? Kwa nini unataka kuweka jeraha kubwa lisiloponeka? Unajua fika kama mimi nakupenda wewe tu. Nilikataa wanaume wengi na ninaendelea kukataa wanaume wengi kwa ajili yako. Kwa nini unanifanya mimi wa nini? Nakupenda sana Alexi, tafadhali. Niko tayari kuishi hata na watoto wako wote hao ambao unawasema uko nao. Niko tayari mimi niishi nao, niwalee kama watoto wangu wa kuwazaa, lakini usiniache. Akasema bwana we, hayo majukumu ungeenda kufanya kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Hao watoto wanalelewa vizuri kabisa na mama zao, kama wewe ambavyo utakuwa unamlea huyo mtoto wako Emelia. Mimi sina muda na watoto. Nikamwambia Alexi, kumbuka na wewe pia una mtoto wa kike. Vipi miaka ya baadaye ukakuta mtoto wako anachezewa kama wewe unavyochezea mabinti wa wengine? Akanambia miaka ya baadaye sidhani kama nitakuwa na nguvu za hivi. Miaka ya baadaye kila mtu atajijua na maisha yake. Usiniambie miaka ya baadaye. Mimi naishi sasa hivi bwana. Kiukweli nilihisi dunia ni chungu. Nililia sana. Nikawaza nimpigie simu mama nyumbani au nimwambie baba, lakini najua maamuzi ya wazazi wangu. Wangenichukua hata siku hiyo hiyo nirudi nyumbani. Lakini kwa kuwa nampenda Alex, ikabidi nivumilie tu. Basi tangu siku hiyo ni kama nilimwambia Alex aanze kunionyesha makucha yake. Nakumbuka siku moja alikuja nyumbani huku akiongea na simu, tena alikuwa anaongea na mwanamke. Alivyofika mlangoni akamwambia yule mwanamke, tayari mami wangu nimeshafika nyumbani. Si nilikwambia hapa nyumbani naishi na msichana wa kazi, yaani ananisumbua kweli. Nimemwambia saizi nataka kuishi peke yangu kwa sababu nataka nimlete mke wangu, hataki kuondoka. Da! Kauli hii iliniuma sana. Yaani Alex mimi kwake ni kama mfanyakazi. Nikajifanya kama sijasikia. Alipoingia ndani nikamkaribisha vizuri. Nikamwambia mume wangu karibu. Akaniambia asante. Akasema vipi, mbona ukasiriki? Unafurahia kuitwa wewe mfanyakazi? Nikamwambia kama kufurahia, nafurahia kuitwa na wewe, lakini sina mtu mwingine. Tafadhali, hata kama unafanya mambo yako huko nje, usinionyeshe hadharani. Mimi bado ni mkeo, tena ni mkeo halali. Tumefunga ndoa ya kimila. Akasema ndoa ya kimila? Mimi nilifikiri tumefunga ndoa ya kidini. Hii ndoa ya kimila ambayo hata leo inaweza ikavunjika. Hapana, usijivunie hivyo bwana. Akawa anaongea kiutani huku anaendelea kuchati na simu. Kiukweli nilijisikia vibaya, lakini bado niliupa moyo wangu konde kwamba Alex bado ni mume wangu na siwezi kumwacha. Kiukweli sijui Alex alinipa nini katika maisha yangu. Yaani nilijikuta kila kitu anachokifanya kwangu niliweka upofu, nilijifanya sioni, sisikii kila kitu kibaya anachokifanya kwangu. Kuna wakati majirani ambao tulikuwa tunaishi nao walinifuata pale nyumbani na kuniambia, lakini kila aliyenifuata na kuniambia aliambulia matusi mazito niliyokuwa namtukana. Sikutaka taarifa mbaya zinifikie zinazomhusu Alex. Taarifa zingine ziliwafikia wazazi wangu. Waliniita mara nyingi na kunishauri kwamba Alex si mwanaume sahihi kwangu, bado sijachelewa kwa kuwa mimi bado ni binti mdogo, hata miaka 25 bado sijatimiza. Naweza nikampata mwanaume mwingine ambaye anafaa kuwa na mimi. Babangu aliniambia kwamba kama tatizo ni mali alizotoa Alex, yeye yuko tayari kuzirudisha.
Ana uwezo wa kurudisha, lakini hayuko tayari kunipoteza mimi binti yake. Kiukweli nilikuwa na mwili sana, mwili uliojaa vizuri kabisa. Lakini baada ya kugundua machafu ya Alex, mwili wangu wote uliisha. Nilijikuta nimekonda, nilipauka. Japo mahitaji ya nyumbani Alex alikuwa anajitahidi kuacha. Kuna wakati alikuwa ananiambia, hivi Witness, mbona unaonekana wewe ni mwanamke king'ang'anizi sana? Yaani katika wanawake wote ambao nimewahi kutana nao, wewe mwanamke ni king'ang'anizi. Hivi kwenu kuna dhiki kiasi hicho? Basi tufanye hivi, kama kwenu kuna dhiki, nenda kwenu, uwe unakuja kila siku pale dukani, nitakuwa nakupa vyakula vya kupeleka nyumbani kwenu. Naona unaning'ang'ania sana. Witi, mimi tayari nimeshaanza maisha mengine, unaweza kuendelea, na bahati nzuri wewe ndio umeligundua mapema. Tena nafurahi kwa kuwa umeligundua mapema, kwa sababu ningekuja kukuonyesha hiyo siku, kwa huo moyo wako mdogo nahisi ungekufa. Nikamwambia sawa Alex, sio kwamba nyumbani kwetu tuna dhiki, japo sisi sio maskini sana, lakini tuna uwezo wa kukidhi mahitaji yetu muhimu ya kila siku. Lakini Alex, shida sio kurudi nyumbani, shida ni moyo wangu umegoma kabisa kukuacha, hautaki kabisa kukuacha. Moyo wangu hautaki kukaa mbali na wewe Alex. Tafadhali usinifanyie hivyo, fanya kila kitu, ila naamini ipo siku utabadilika. Kukosea umeumbiwa. Usinionyeshe dharau mbele yangu. Nakupenda sana Alex. Mimi niko tayari kufanya chochote kile, imradi tu usiniache. Alex akaniangalia kisha akasema, wewe mwanamke unafurahisha sana. Yaani unafurahisha sana. Yaani sijui ukoje au una matatizo ya akili. Yaani mambo yote ambayo nakuonyesha hapa unajifanya huoni. Eh? Mimi sikupendi tena Witi. Sikupendi, nitakuumiza bure. Yaani ipo siku nitaanza kukupiga sasa. Kwa sababu mimi huwa sifukuzi mwanamke kwa kumpiga, ila wewe unanilazimisha nikupige. Siku ukiona amekushinda, funga mlango, lete funguo dukani, nenda kwenu. Mimi sikutaki tena. Na kama mnaogopa mali mtanirudishia, mimi sitaki hata senti 5 kutoka kwenu. Najua hamna uwezo wa kunilipa mali zangu nilizo hapa. Alex aliendelea kunipa maneno ya kuchoma moyo wangu. Nakumbuka siku nyingine kuna mtu alikuja kuniita nyumbani ili nikashuhudie machafu anayoyafanya Alex. Wakati huu nikajipa moyo konde, ngoja nikaone, huenda nikishuhudia moyo wangu utakufa ganzi, utaacha kabisa kumpenda Alex. Basi moja kwa moja nikaenda mpaka hiyo sehemu ambayo huyo mtu amenipeleka. Kufika pale nilimkuta kweli Alex yuko katika chumba cha wageni, yuko na mwanamke mwingine. Na alivyoniona, aliniona kama takataka. Akaniambia, wewe mwanamke, umefuata nini hapa? Hapa ndo nyumbani, hii ndo sehemu niliyokuacha. Kwa hiyo umeletwa na mwanaume hapa, si ndio? Nikamwambia Alex, hapana, nimekufuata wewe mume wangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Alex bila kupata maelezo mengi kutoka kwangu, akaanza kunipiga. Alinipiga sana mpaka Wasamaria wema wakaja kunitoa, wakiniambia nirudi tu nyumbani nitaumia. Niliondoka, nilienda nyumbani huku nikiendelea kulia. Lakini taarifa hizi sikutaka ziwafikie wazazi wangu. Kwa kweli bado nampenda mume wangu. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Ulaaniwe Mume Wangu. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii.